Nimefurahi, nafikiri karibia mechi tatu hivi tutacheza nyumbani, kama sikosei tatu au mbili tutacheza nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na nafikiri itakuwa ni mechi ambazo ni bora na ni mechi ambazo tutakusanya pointi 6 kwa Kagera na kwa Geita.
Kwa nini Kagera umesema unataka kuanza nao nyumbani? Wamekuwa wakikuwa wanakusumbua sana kwenye ligi.
Nimekumbuka msimu uliopita Kagera walitusumbua kwao, yani huwa wanatusumbua kwao. Msimu uliopita walitufunga uwanja wa Kaitaba. Kwa hiyo mimi kuanza nao leo nyumbani kwetu na mimi niwaoneshe kwamba na sisi leo tunaanza na wao na tunaweza tukafanya jambo kwa ajili yao. Kwa hiyo nawakaribisha kwa Mkapa na itakuwa ni mechi nzuri sana kwetu.
Kwa upande wa Geita,
Geita ni timu ambayo imeipanda msimu uliopita. Tumewaona ni timu nzuri, inafanya vitu vizuri na inacheza vizuri uwanjani. Kwa hiyo sisi kuanza nao pia ni nzuri, zitatupa changamoto kuelekea mechi zinazokuja. Kwa hiyo ni timu nzuri na tutakuja kupambana nao kwetu nyumbani.
bwana, mabingwa waliopita kwa maana ya wananchi wanalalamika, wanasema ratiba kwao imekuwa ngumu. Wanaanza na Polisi, wanakuja na Coastal Union, wanahisi kama wamewekewa kizingiti hivi. Una komenti gani juu yao?
Mimi nataka kuambia kwamba wamezoea mambo ya kubebwa bebwa, wamezoea vitu vyepesi vyepesi, wamezoea zile basha basha zao. Sisi tunawaambia kwamba wawe wanavumilia, wapambane. Sisi msimu uliopita tulianza ugenini, mechi mbili zote tulicheza ugenini, lakini mbona hatukulalamika? Kwa sababu sisi ni klabu kubwa. Na sisi tunataka kuambia kwamba waache mambo ya kulalamika lalamika. Klabu kubwa inapambana, hailalamiki, inaonyesha juhudi zake uwanjani na inafanya vitu vyake. Kwa hiyo sisi tunawaambia waendelee kupambana. Hii ndio ligi, ni ligi yetu, hata kama unaanzia wapi. Askari yoyote achagui lindo. Lindo ni popote pale unapopangiwa. Kwa hiyo yeye apambane. Ndio wakati wake wa kuanzia away kama tulivyoanza sisi msimu uliopita. Kwa hiyo na sasa hivi sisi tunaanzia nyumbani. Mbona ni kitu kile kile, hakuna kinachoharibika. Yeah.
Aggy, tuweke sawa. Simba wanasema wanaenda kutetea ubingwa wao. Yanga wanauliza ni ubingwa upi? Ni wa Mapinduzi ama ubingwa gani? Maana yake ubingwa nafahamu ni wa Yanga. Nyinyi mnaenda kutetea ubingwa gani?
Unajua ubingwa wa mwaka mmoja hauna mvuto kama ule ubingwa wa miaka 4. Unajua sisi tumeshazoea hata tukiongea, yani unaweza kukuta tunazungumza tu, yani tushazoea kuongea ongea mambo ya ubingwa ubingwa ubingwa. Kwa hiyo ubingwa wa miaka 4 ni mrefu zaidi kuliko huu wa kwao mwaka mmoja. Kwa hiyo sisi tunaendelea kwenda kutetea ubingwa wetu wa miaka 4. Huu wa kwao bana, mimi siuhesabii kama ni ule ubingwa wa halali kama unavyojua. Nasemaga siku zote tangu msimu umeanza mpaka msimu unaisha. Siuhesabii kama ni ubingwa wa halali. Ubingwa wa halali ni ule ambao mtu anapambana kwa jasho lake uwanjani, hakuna njia za pembeni pembeni za mkato. Lakini ubingwa wao wa msimu uliopita tumeona mambo yalikuwa mengi sana, yani mambo mengi mno. Kwa hiyo yale mambo mengi msimu huu sisi tunataka tuyaweke pembeni, tunataka tupambane uwanjani. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha wao waje uwanjani tupambane. Huu ubingwa wa msimu uliopita si hatuhesabii. Kwa hiyo sisi tunaenda kutetea ubingwa wetu wa miaka 4.
Bwana, kuna tamasha la siku ya mwananchi, wanaileta timu ya Manzoki na Manzoki huenda akawemo. Una komenti gani kwa mara ya kwanza mnaenda kumuona Manzoki akiwa analetwa na Yanga sasa kuja kucheza nao?
Mimi naweza kusema anaweza akawemo, lakini Manzoki anaweza asicheze au anaweza pia asiwepo. Wewe chukua tu hizo. Anaweza asije na anaweza asicheze. Kwa hiyo wasitegemee kumuona Manzoki kwenye siku yao ya wananchi.
Si mchezaji wa timu ile bwana.
Sasa mimi nimekwambia. Kwa hiyo chukua hiyo. Hatokuja na hatocheza.
Umeonekana Simba kumkamia sana Manzoki. Ni mchezaji kweli wa level hiyo kama kumshinda Aziz Ki.
Simba haiwezi kukamia mchezaji au haiwezi kumtaka mchezaji ambaye sio mchezaji mzuri. Hata huyo Aziz Ki walimuona kupitia Simba ikiwa anacheza naye. Kwa hiyo ujue kwamba hata wao wachezaji wao wanaona kwa kupitia Simba, kwa sababu Simba ndo klabu ambayo inacheza na timu nyingi, inaleta timu nyingi Tanzania. Kwa hiyo sisi tunachotaka kuambia ni kwamba huyo Manzoki hatokuja na hatocheza. Pia ni mchezaji ambaye ni mzuri na sisi tunampenda kwa sababu unaona kitu anachokifanya. Simba inaangalia wachezaji wanafanya nini, wanakuja kufanya nini Simba. Kwa mfano kama Manzoki akija Simba atakuja kufanya vitu gani, ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo kama Simba wameona mchezaji bora atakuja Simba, na wao kwao hatokuja, hatocheza, hatokuwepo siku yao ya wananchi.
Lakini unaamini ni mrisi mzuri wa Kagere na Mugabe.
Yes, kama hata Simba wanamtaka kama inavyozungumzwa na kama ni kweli Simba wanamhitaji, means kwamba atakuwa ni mchezaji mzuri na atakuja kuja kutuletea changamoto mpya, na sisi tunachotaka ni makombe na tunataka ubingwa na tunataka kufika hatua ya nusu finali klabu bingwa Afrika.
Hivi kati ya Manzoki na Aziz Ki, Aggy, ukiambiwa mchague mmoja uondoke nani, yupo utaondoka nani?
Nitamchukua Manzoki
Kwa nini Manzoki?
kwa sababu ni mchezaji bora na ni mfungaji bora. Kwa sisi ile ndo mashine tunaiona ni mashine. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba Manzoki ni bora kuliko Aziz Ki.
Lakini Aziz Ki aliwafunga Simba.
Kutufunga sio issue. Kufunga hata wewe unaweza ukapata nafasi, kama ni bahati yako unaweza ukafunga. Kwa hiyo kufunga ni bahati. Kwa hiyo amefunga kwa bahati, ila sisi tunaona Manzoki ni bora na ndio maana hatukuwahi kumtaka Aziz Ki.
Neno moja kwa Senzo, aliwahi kuwa kwenye klabu yako unaishabikia, lakini pia ameondoka, ameenda kule amefanya kazi, anaondoka kwao. Sasa una nini la kumwambia Senzo?
Mimi nataka tu nimwambie kwamba kwanza namshukuru ameaga vizuri. Ametukumbuka na sisi ambaye tulimleta Tanzania. Ila mimi nataka tu kumwambia Senzo kwamba anamwogopa Bernard Morrison. Kwa nini alipokuja kwetu akamkimbia, kahamia huko anamkimbia? Tatizo nini atuambie?
Na mkataba huku umeisha bwana.
Bwana, hatujaambiwa kama mkataba umeisha. Sisi tuliambiwa kwamba bwana anaondoka na mambo ya kifamilia. Kwa hiyo mimi namuuliza tu Senzo, kwani Morrison unamwogopa ana nini?
Lakini watu bwana, Morrison unajua akazuiliwa kuingia South Africa na Senzo South Africa. Kwa hiyo naamini inaweza kuwa Senzo anaendeleza kile ambacho Morrison alizuiliwa kuingia South Africa.
Inawezekana. Inawezekana. Kwa hiyo ujue kwamba Morrison ni mchezaji wa namna gani, kama CEO anaye kakimbia. Kwa sababu niliambiwa kwamba alisema kwamba yeye atakuwepo Yanga na bado yupo, akasema kwamba kuna mchezaji mmoja akasema atarudi na kama hajarudi basi yeye ataondoka Yanga, na kweli mchezaji yule tumemwona amerudi. Lakini kwa nini huyu alipokuja jamaa anasepa? Kwa hiyo tatizo ni kwamba kuna problem. Kwa hiyo hata huko anakoenda labda Morrison siku moja akahamia huko, basi jamaa atasepa.
Anarudi kwao South Africa bwana.
Ndio hivyo, kwa sababu Morrison hawezi kuingia kule hivyo. Kwa hiyo mjue kwamba Morrison ni mchezaji wa namna gani. Okay, Simba tulikuwa naye kwa misimu iliyopita, lakini tumekutana na changamoto kubwa kupitia yeye na tumejifunza mengi kupitia yeye. Tumemrudisha nyumbani kwao, ameenda nyumbani kwao, amerudi kule ambako wao wamemtaka, lakini na sisi tunamhesabia.
Kwa hiyo kwa kifupi nyewe mmemshindwa.
Tunamhesabia.
Ndio umesabia nini sasa?
Tunamhesabia kule. Kwa hiyo anytime anaweza akakimbia.
Siku au?
Tunamhesabia. Yule bwana ni mwezi mchanga.
Bwana Aggy, nisema asante kwa timu yako bwana.
Asante sana.